Tunataka kuzungumzia kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu taarifa iliyotolewa na CAG, yaani mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hivi karibuni, taarifa ambazo zilionyesha kwamba kuna ubadhirifu mkubwa sana wa fedha na ubadhirifu huu umekuwa ukitokea kila ripoti inavyotolewa. Na sasa tunataka kujiuliza mwenzangu hapa ni kwa vipi tabia hii imekuwa endelevu na kwa namna gani inaweza kutoka. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa,
Kwanza hongereni sana kwa mkutano.
asante sana, tunashukuru Mungu.
Naam, naam.
Naam, naitwa Samuel Sebastian, ni rais wa jumuiya ya wapinga rushwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa jina la FEWAK, Combined Effort Organization Against Corruption, lakini vile vile pia ni waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa, utamaduni na burudani DARUSO Mlimani.
Unaitwa nani? Naam.
Nafurahi sana kujumuika na wewe katika viunga hivi kwa mara nyingine tena, tupo hapa.
Sawa sawa. Naam, kama nilivyoanza kuzungumza, wewe unachukuliaje unaposikia kwamba kuna ubadhirifu mkubwa sana wa pesa umetokea ripoti ya CAG inapotolewa?
Awali ya yote nipende kumnukuu mtu mmoja anaitwa Swami Vivekananda aliwahi kusema kwamba at the center of leadership we are demanded to be strong but not rude, be kind but not weak, be humble but not timid, be thoughtful but not lazy, be bold but not bully, be proud but not arrogant.
Yeah.
Hivyo basi nikilifaa katika taifa la China unaona kabisa kwenye hizi ripoti kama za kwetu huku za rushwa zinapotolewa, basi wale wote ambao wamebainika kuwa wamejihusisha na vitendo vya rushwa, haijalishi ni rushwa kubwa wala ni rushwa ndogo, hatua kali ambayo inachukuliwa ni watu wale kunyongwa. Lakini ukienda katika taifa la Japan, watu wa namna hiyo moja kwa moja huwa wanakuwa terminated katika masuala mazima ya uongozi ama katika public office wanakuwa exiled.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini ukienda katika taifa la Marekani kule watu wa namna hiyo automatically kutokana na level kubwa ya uadilifu huwa wanapaswa ku resign, wanaachia madaraka.
Kuachia madaraka.
Lakini kwa mataifa yetu ya Kiafrika kumekuwa na changamoto sana. Watu wa namna hiyo wamekuwa wakisikika hati media zinawafahamu, lakini watu wa namna hiyo hiyo wamekuwa wakiendelea kuomba kula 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 kama kawaida. Hivyo pamoja na ripoti kutoka kila siku na inaonyesha hivi vitendo vya ubadhirifu vinazidi kupungua ama vinabaki pale pale, hamna solution. Mimi kama msomi ningependa kushauri ya kwamba vilevile nasomea falsafa na maadili, hivyo ningetumia taaluma hii ya maadili kuspread uadilifu katika ofisi za umma na kushauri serikali ihakikishe inaongeza maafisa wanaodili na masuala mazima ya maadili katika levo za chini kabisa hadi za mitaa, kupanda katika kata, kupanda katika tarafa, kupanda katika wilaya mpaka ngazi ya taifa.
Ndio.
Na ukisema uiachie ile sekretariat ya maadili ya uongozi wa umma peke yake, nadhani hili jambo litakuwa gumu. Lakini vile vile ukisema uwaachie TAKUKURU peke yao ndio wadili na haya mambo, itakuwa ngumu. Ndio maana TAKUKURU wameanzisha program maalum inayoitwa TAKUKURU Rafiki ya kumuinclude kila mwananchi, kumuinclude kila raia, kila mtu katika wajibu mzima wa kushirikiana katika kutokomeza ama kupunguza hivi vitendo vya rushwa.
Ndio.
Lakini vile vile katika vyuo vikuu tunatambua kwamba ndipo tunapotengeneza wasomi, lakini sio wasomi tu. Vyuo vikuu vingi ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inafahamika kama tanuri la kuoka viongozi, na cha kusikitisha ni kwamba hivi sasa ama hivi karibuni wala rushwa wengi wanaonekana kwamba ni wasomi.
Yeah.
Hivyo basi wanashindwa kuitumia ile elimu ambao wameipata kutoka vyuo vikuu, lakini hatimaye wameenda kuwa watu ambao wanaendelea kulirudisha nyuma taifa. Hivyo ningeshauri,
Unafikiri tunaweza sasa kupunguza vipi hivyo vitendo moja kwa moja?
nadhani tungeanzia kwenye grassroots, katika ngazi za familia, katika ngazi za shule, katika ngazi pia hata za vyuo vikuu.
Huko katika ngazi labda za familia, unafikiri watu wanawezaje kuundwa kuwa wabadhirifu?
Nadhani tunapozungumzia swala zima la uadilifu tunapaswa kuhakikisha kwamba tunawahimiza hawa watoto katika level ya udogo kabisa, wao wana practice mambo mazuri ambayo yanafuata sheria na taratibu kwa kufanya vitu sahihi wakati sahihi mahali sahihi, na kama hicho kitu kinahitaji kutumia pesa basi kiasi sahihi, Bila kujali nani anakuona. Hivyo basi tukianza kutengeneza kizazi cha watoto ambao ni waadilifu, basi itatusaidia zaidi hata kufika hawa watoto wakikuwa wakubwa, watakuwa na taifa lenye uadilifu, kwa sababu Kemombo wa Mutombo wa Mutombo kutoka Kongo kule aliwahi kusema kwamba it is easier to build a strong children than to repair a broken man. Hivyo tunapaswa pia kukumbuka hata wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo mimi nasisitiza zaidi swala zima la uadilifu, kwa sababu vitendo vya rushwa hivi na ubadhirifu wa fedha, sababu kubwa ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo maadili yaanze kujengwa katika level ya chini kabisa, ngazi ya familia.
Unaweza kututolea mfano wewe binafsi katika udogo wako, ni kitu gani ambacho wazazi walikifanya kimekujenga na ukahisi kwamba unaweza kuwa kijana mwadilifu?
Naam. Nadhani watoto wengi by nature wanakuwaga na vitabia vya udokozi. Sasa ule udokozi wa kudokoa mboga, kuchukua hiki, kuchukua hiki, ukiangalia kushoto kulia hamna mtu, unachukua katika hali ya utoto. Ile hali inapokaripiwa kwa bakola nyingi kabisa na vitisho vikubwa tangu ukiwa mtoto, hiyo tabia utaanza kuiadapt na kuona kwamba hiki kitu sio sahihi. Hivyo Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Labda kwa kumalizia, kama kijana tunaona kwamba vijana wengi wameonekana wako nyuma, hususan katika masuala mazima haya yanapo ya kisiasa au masuala ya usimamizi wa rasilimali fedha.
Naam.
Ningependa kuambia nini vijana wa Kitanzania ambao wanasikia ripoti, wanaona upotevu wa pesa, lakini wamekuwa tu ni walalamishi katika mitandao ya kijamii pasina kuchukua hatua zozote?
Nipende pia kusema kwamba katika swala zima la haya mambo kwa nini yanaendelea, ni kwamba kuna aina kadhaa ya watu ambao nitapenda niyataje. Hii aina ya kwanza inaitwa isolate people. Isolate people ni watu ambao hawajali kitu gani kinachoendelea, wameipa siasa mgongo, wameipa haya mambo ambayo tunazungumza, wameapa mgongo, wameapa kisogo. They don't care, they be busy with their life. Lakini pia aina ya pili ni watu ambao wanaitwa bystanders. Hawa bystanders ni watu ambao wanajua kabisa kwamba kuna ubadhirifu serikalini, wanajua kabisa kwamba wanasiasa wamekuwa labda ni wahongo au wamekuwa na tabia fulani ambazo sio nzuri, lakini still hawaonyeshi jitihada zozote za kushauri ama kufanya measures zozote kupunguza hivi vitu. Kuna hili kundi la tatu ni participant. Participant at least wanaonyesha ushiriki wao katika kuleta jitihada za kupunguza hivi vitu ama kuweka mambo sawa. Aina nyingine ni activist. Hawa activist ni watu ambao wamekuwa very radical katika kuhakikisha wanakosoa na wanaweka mambo sawa ili yaende kama anavyopaswa. Na aina ya nne, aina nyingine ni wanaitwa diverse.
Na tano.
Hawa diverse ni watu ambao sasa tunaweza tukasema wamekunywa maji ya bendera. Kama ni uzalendo basi tunasema wazalendo kindakindaki, kama wana majumui basi ni wana majumui kindakindaki.
Vijana wa Tanzania wako grupu gani?
Mimi nadhani vijana wa Kitanzania wengi tupo katika kundi la isolate, tumeipa siasa mgongo, tuko busy na michezo, tuko busy na sports and games, tuko busy na entertainment, kitu ambacho tunashindwa kukumbuka kwamba siasa ndio mimi napendaga kusema kwamba siasa ndio mfumo mzima wa maisha.
Sawa sawa.
Mfumo mzima wa maisha kwa sababu gani? Siasa pia ndio maana nasemaga kwamba wale vijana wote ambao wanasema kwamba siasa ni mchezo mchafu, huwa nawakemea kwa kuwaelimisha kwamba siasa ni mfumo mzima wa maridhiano, reconciliation, lakini vile vile ni mfumo mzima wa kutunga ama kutoa maamuzi kwa maslahi mapana ya watu wengi.
Ya watu wengi.
Lakini shida inakuja kwamba baadhi ya wanasiasa ndio wamekuwa na tabia chafu, ikiwemo uongo, ikiwemo unafiki, ikiwemo wizi na ubadhirifu, ambapo wanapenda kuchukua kundi kubwa.
Kwa maana hiyo unaweza kusema kwamba siasa ni nzuri, lakini wanasiasa ndio wabaya.
Siasa ni nzuri.
Kitu gani ambacho ungependa kumwambia Mtanzania kwa kumalizia, kwa ufupi kabisa?
Naam.
Yes.
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Nipende kumwambia kijana ambaye ananisikiliza ya kwamba tunasema kwamba penye nia pana njia na penye njia pana mafanikio. Njia haiwezi kuwa njia kama hakuna mpita njia. Hivyo nakushauri kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, unapaswa kuhakikisha kwamba huo elimu yako, uongozi wako, ushawishi wako, uzuri wako, nguvu zako ni bure kabisa kama hautazitumia katika kuhakikisha unalisaidia taifa lako. Hivyo tunapaswa kukumbuka ya kwamba ni lazima tujitume, ni lazima tujitoe na kufanya kila kitu katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali katika kutimiza azma yake. Hivyo basi tunapaswa kujitoa Na kuhakikisha kwamba tunapambana kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa sababu wahenga walisema bora uzee kuliko uzembe. Kwa hiyo vijana tutumie nguvu zetu ambazo tunazo, kwa sababu fahari ya kijana ni nguvu zake wenyewe. Kwa hiyo tutumie nguvu zetu katika kuhakikisha tunajenga taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hizo ni nondo ambazo binafsi mtazamaji singependa kuongeza neno lolote. Bado wakadhabahu fakiri, mimi ni Said Ramadhani.